We are going to lose a generation.
Hizi mtaa mbona zai developed eh?
Eh?
Hizi mtaa za hizi area. Vile kuna makazi mingi, kuna industry mingi.
Huku unajua kampuni mingi ziko huku, magoda mingi, jua kali,
Sijaelewa mbona haijai develop.
haijai develop. Unajua hapa yani watu wanakuja huku kufanya kazi wanarudi, so unapata hapa within hakuna residence.
Sababu ukiingia kule hata kwa ma residents eh?
Watu wengi wanaishi Changamwe, Magongo,
Unapata
Jomvu hapo nyuma, Miritini. Ukipita hapa kuna manyumba mingi.
hizo za kina kama kina kwa amo. Alafu na hapa mashamba zilifika zikashoot bei.
Sana
Barabara angeitengeneza hivi hadi Nairobi.
kwa raha
Eh. Lakini speed pia watu wengi watakufa speed.
nafaa ku lakini heri kufe, unajua heri kufe na speed, sababu hiyo ni akili yako, lakini kitu inaua watu sana, unajua kwa barabara nini, overtaking.
Mm.
Mtu anang'ang'ana nafasi hakuna, mtu anaona gari yake iko na nguvu, uko na nguvu sana, anaamua kurisk, hujui mwenye anakuja spidi yake iko aje, mnakutania hapo. Accident mingi ni za nini, overtaking.
Mm.
Kwa speeding hapo huwezi laumu mtu, ni wewe mwenyewe.
Hata manyumba Bamburi zitakuwa expensive vibaya sana kama ile njia itaisha na iko hivi hivi vile wanasema.
Ile ya Bamburi.
Alafu kama mtaa sahi kataenda kugrow hata kashinda mtaa zote Bombolulu.
Eh,
Na hata soko imeletwa hapo karibu.
ile soko Kongowea iko karibu sana, si kwa nini wameamua kujenga soko tena ndani?
Ah, ni sawa kutoa watu wengi pia. Unajua Kongo imekuwa overcrowded mbaya.
Mtu akija mgeni akishika hii anajipata Kwale,
Eh,
kuna mahali ingine ya kugeuka. Ukishaingia hiyo
eh. Basi utafika kule,
unajipata ng'ambo hiyo.
utaingia kule nini? Ile si hapo Likoni mbele kidogo, si kuna mahali unaweza ingilia hivi utoke tu urudi.
Ukifika huko kuna mahali utaweza geuza urudi.
Either urudi na feri, sababu nayo itakuwa sasa ni mafuta utachoma tena kurudi hivi ili upite na hii heri ulipe hiyo 120 ya feri. Jana nimekaa hapa
Kwa mnalipa parking huko pia yeye.
hapa ndani hapa gari zote zinalipa.
Eh. Hata wewe ya gava.
Kuna mahali ingine, kuna wakati walikuwa wameweka barabara ingine ya kupitisha gari za serikali, lakini as long as ushachukua hiyo imepita kwa scan, ukachukua hiyo receipt, lazima ulipe, sababu hiyo receipt ndio itakuja kufungua scan.
Mm.
Haina shida, wanajifanya wako strict na airport, hata wako strict, hata feri yenyewe wako strict. SGR naona wako soft sana,
Unajua bado shari kwa China.
lakini ni uongo.
Ikitoka. Lakini hata anasema ni ile isitoke kwa China sababu wataweza maintain. Kipatiwa sasa ingekuwa imelala
Sasa yule kijana tunamchukua ama
yule. Acha atasort namba.
tulipe twende
Mm.
tena, anza kupigiwa simu akuja na kitu,
Kuna namba yake.
sijachukua namba yake. Jana hiyo usiku nilipata kuna gari pia ilikuwa imekwama, imeharibika hapa katikati.
Mm. Madam vile tumeongea huko kuchukua huyo mechanic madam anatuma text tumchukue.
Ametuma, ashatuma.
Mm. Eh.
Kama anakuanga na pressure kidogo kidogo, yaani mpaka number plate ilikuwa inampea stress
Sasa jua ni mwanamke.
kitu hata yani, hata kama wanawake wanakuanga na stress, lakini yani kutoa number plate ilikuwa inamkula kichwa, ni kama ni kitu kingine sensitive sana.
Hata nilikuwa nimemwambia tuambie yule jamaa wa kula akate na ile mashine yake.
Hata yule jamaa angekata, lakini shida sasa, unajua wanawake ukianza kumpea option nyingine anaanza hapana, hapana, jaribu itachoma nini. Sasa sometimes unamwacha akuje na option yake.
Sababu jua ile jamaa ile mara ya kwanza atamlipa transport, amlipe services.
Kuna idea zingine ukipatia mtu hata anaweza kataa ama apinge, lakini unamwacha akifika mwisho anakama hapo nazo mwenyewe, alafu sasa unamsupport. Na hiyo ungeanza kumwambia sijui tukate, sijui tufanye nini, ah, nikwambia oh, utaharibu sijui nini, mambo mingi. Tena afadhali yeye aitane mtu wake mwenye anajuana na yeye. Sasa unaona vile alikuwa ananiambia mimi niite mtu fundi. Fundi angekuja, mimi ndo nimemwita na niangalia mimi. Nilipie
Sababu hata hiyo unajua kitu lazima pia kufunga itakuwa ya nyuma ni rahisi, lakini ya mbele bado sijui itabidi huyo msaa afungue hizo mapamba kule. Sababu zikale ka kitu kalitoka kote.
lakini uzuri ni mtu anajuana, unajua vile watalipana, lakini ati mtu.
Kwambie itana fundi.
Mara ya kwanza nilikujanga na gari kwa hii njia kabisa kabisa.
Sasa katika vidokezo vya habari za Radio 47 ni kwamba Wakenya wengi tu
Na mimi nikafuata hapo hiyo njia.
Hii ya chini.
Eh?
wanasubiria habari kubwa ni kwamba wakati wote baada kutoka sasa ni kwamba
Naenda kugeukia poti sasa.
As fika kule nashindwa, ah, kuna kaaje huko.
rais atakuwa anahutubia taifa yupo katika majengo ya bunge na ataanza kuhutubia taifa muda mfupi ujao.
Nageuka mbio mbio.
Kwa hivyo endelea kusikiliza Radio 47. Rais Msuti atakupasha zaidi, anazidi kuandaa ni yapi ambayo basi atakuwa anazungumza na pia atakuwa anakueleza zaidi ni yapi ambayo anatarajia sana kutoka kwake. Saa 9 kamili ni habari zaidi za Radio 47 na Collins Msuti. Vidokezo vya habari za Radio 47.
Nini nini kwa hapa ndani?
Wapi?
Hapo kwa hiyo fence.
Kwa hiyo kuna nyumba hapo chini.
Ah. Ah, je, ni vile nimeona hiyo tawa yake msemenya kwa hadi ako na bunduki.
Na kuna nyumba lakini pia chini kuna ni part of ya KPA.
Alternative crops such as pulses that don't lock them into the.
Kwa kikosi na audience atasumbua watu excess vibaya sana.
Nani?
Greg.
Lakini kufanya kazi na Wakamba watu wanatoka na
Ah, lakini yake inakuanga ni ujinga tu, si ati kuna Wakamba wazuri. Yake yaani anakuanga tu personal. Sijui nini. Ama kuna mtu aliwahi mkosea vibaya hadi anaonanga ile sana faa pelekwe place kama Eastern Wameru kule.
hata Savo ukileta ujinga unagongwa. Savo hatakangi ujuaji. Kule hata accountant hakuna maringo. Unalipa ile siku watu wanataka, si ile siku wewe unataka. Ukisikia timu imetoka kichaka, unakujua kwa nyumba uende ulipe wapi.
Basi ndio maana imesimamia yenyewe.
Ile watu wako kichaka, ile vituko wamefanya, hata kuua si kitu kwao.
Ah, lakini unajua mimi nasemanga wase ile kulala mausiku ndani kukimbizana na manjui mandofu sana za kulima vibaya stress anapitia.
Ndio tena sahii vijana sahii, ile group ya zamani watu wameua, wamechoka, alafu unaanza kutuletea story nyingi hapa.
Ah, lakini hata wenye wana
Alafu wengine hata si ati wengine hawajasoma hivi, tunajaribu kumweleza hawezi kuelewa. Yeye akitoka kichaka hata kusaini hajui, anajua tu pesa yake.
lakini hizi ndio maana jiulize hizi vitu zenye tunafanyishwa hapa watu wanafanyishwa kama license. Kwingine sijui kama ni hapa tu peke yake.
Voice walipiga Msomali sababu ya pesa na wakamua. Ilikuwa kesi,
Na mtu ashakufa japo kesi iendange mahali, si inaitwa inaenda inaenda, hakuna mtu anapo
Khalid and Olamide here on Takeover with me, Kabisa and Jeremy Wahome.
semekana sijui ni ako na ng'ombe wao, sijui waliitisha pesa ngapi,
And the weather is not looking very welcoming, but one thing I can say is the playlist is going to always be fire. Here on the station that knows how to play only the best music for you.
mzee akatoa kidogo.
It's me, Kabisa and Jeremy Wahome.
Now, I'm sure you've seen how Ronaldo keeps saying that the next video he does is going to break the internet.
Sasa utapata tu mwendawazimu mmoja tu amekasirika, amepiga.
Have you seen that?
Mm-hmm. I did. I have. I have.
Anajua afadhali ile umemaliza kuliko ati umepiga mtu na
Now, he has just said that he is going to do, and he has teamed up with Mr. Beast
Mr.
ako hai,
Beast?
for his next video. And I can't imagine how crazy that be.
hiyo kesi itakusumbua.
Those are the two biggest YouTubers basically in the world.
I know. Can they give me a free Cybertruck if
So mjinga mmoja tu
We don't even know who Mr.
they
Beast is in Nairobi.
akishafanya akisha
They don't
Who said?
mess, inabidi mmalizane na hiyo story kabisa.
Who said I can be delusional? That's the solution these days. I can be delusional.
But for real, for real, they say always dream wild.
Mm-hmm. And big.
Pelekwa mbio
That's the back in 6 p.m. Kili, Black Sherif, Lobo Lobo.
Hata kama
mpaka kampani komanda ameenda polisi, alikuwa ameitwa sijui akaandike statement. Nasikia cruiser zote, kampani yote ya Tsavo walikuja wakiwa na mawevi na bunduki, wakasurround police station ya Voi, wakasema watoke hapo bila mkubwa yao. Polisi waliogopa kushikia baridi. Unajua watu wa nini, watu wa operation hawapimiwi risasi. Mtu anatembea na magazini kama tatu hivi.
Napo pia ikianza kukuandama mmoja mmoja, unajipata uko peke yako. Najua wanapiga mmoja transfer, wanamfanyishia kesi kule akiwa kule.
Kuna video ingine sijui kama mshaiona. Kocha wa zamani walihangaishwa, walikuwa ni kupotezwa. Game ilikuwa inajulikana kupotezwa, si kesi. Unakuja unaokotwa mahali huko, hata kama ni wapi. Siwe ni kocha na usikii, unasumbua unasumbua unasumbua, unakuja unachukuliwa tu na gari kama hii, hata kama ni kwa kijiji, hiyo story yako inapotea. Unaenda una.